My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you. Don't forget to subscribe, like, share. So today nataka kuambia about Obinna and Zari. Nikikumbuka vile Zari na Obinna walikuwa wanapendana, ukiangalia hiyo picha, Zari na Obinna walikuwa wanapendana kabisa, hata unaona walikuwa wanawekeana miguu hapo. Kweli mapenzi kweli, he, nakwambia saa hii ukiona vile Zari amemea pembe, saa hii ukiona vile Obinna amewekea Zari pembe ya mbuzi kwa kichwa, utaamini na hii picture yenye Zari na Obinna walikuwa mapenzi. Imagine. So before ingie kwa mapenzi, chunguza kwanza mtu, chunguza kwanza mtu kwanza, uchunguze kwanza mtu. Kaa Obinna angechunguza Zari before waingie mapenzi, hii haingekuwa. Kama Zari angechunguza Obinna before waingie mapenzi, hii mambo yote haingekuwa. So wao waliingia tu mapenzi tu juu Obinna, kama ni Obinna aliseduce Zari, kama ni Zari aliseduce Obinna. So huwezi jua vile walijipata wako kimapenzi pamoja, but before uingie kwa sijui ni urafiki, sijui ni boyfriend, sijui nini, chunguza kwanza mtu, ujue huyu mtu vizuri, umchunguze. Take time, take time kwanza, take time. Chunguza ujue about marafiki zake, chunguza ujue wazazi wake, chunguza ujue, yani wacha kuingia tu, yani sababu umempata, yani sababu umempata umempenda yeye peke yake. Chunguza kwanza marafiki zake, ujue marafiki zake wako aje, au marafiki zake wataweza kuambia ABCD, Zari ako hivi na hivi. Haya, Zari angechunguza about hata marafiki wa Obinna. Marafiki wa Obinna wangemwambia ABCD, achunguze, ajue wazazi, achunguze. Yani unajua ukichunguza mtu zaidi utajua zaidi ya huyo mtu. So hawaku take time ya kuchunguza zaidi. That's why unaona mapenzi yao ilikatika. Na ujue Zari ni mtu, si mtu wa kukaa na mtu. Ujue walikuwa na shati, ujue walikuwa na sheti. Obinna hakuwa anajua eti walikuwa na sheti, yeye aliingia tu, si unaona? Angechunguza, angejua mambo mingi sana na ipuke mapema. So before ingie kwa mapenzi, chunguza kwanza, angalia sahi Zari pembe ya mbuzi.